Asante bro. Yaani wewe una moyo wa kipekee sana.
Ah, usijali.
Una moyo wa kipekee ndugu yangu. Mimi sitokaa sana. Bwana hapa nitakaa tu kama wiki mbili, mambo yangu yakishakaa sawa, basi mimi nitaondoka.
Ah, yani hata kama mambo hayajakaa sawa unaweza ukamaliza hata mwezi.
Eh.
Eh, yani usijali.
Ah! Ah bro, wewe mzungu bro.
Ah.
Bro kweli nakwambia bro, wewe hauna baya kama Nyamwito. Unafikiri bro?
Eh.
Na bro wewe hata ukifa mimi sanamu lako nenda kuliweka pale nani pale posta pale.
Eh.
Katikati namtoa yule askari na kuweka wewe.
Sasa pale pale usiweke sanamu pale, unaenda unaweka kaburi kabisa la kwangu.
Kaburi lako likae pale.
Eh, watu wakipita pale wanaona ah, Shada yule.
Sasa bro, samahani bwana, mimi nimechoka sana. Hamna, nataka na kupumzika kidogo labda.
Ah, kupumzika. Umeona hapo mlangoni hapo? Ukiingia hapo mlangoni kuna mlango una face. Kuna chumba una face. Hicho hicho direct.
Ah, kwa unanyoosha.
Eh, hapo tunanyoosha.
Bana bro, shukrani sana.
Bwana usijali bwana, karibu sana.
Asante bwana. Asante.
Sawa bwana, karibu.
Mungu akubariki bro.
Ah, pamoja bwana.
Na. No. Mambo.
Poa, vipi?
Shwari. Kakako yupo?
Katoka.
Ah. Sawa. Naona pika pika.
Napika.
Haya, endelea tu. Nimepita kuangalia tu anaopika, nataka nijifunze.
Eti. Karibu.
Asante. Kwa hiyo hapo tayari chumvi umeshaweka?
Nishaweka.
Mbona kwa hivyo lakini eh? Hivyo unajua ni mzuri sana. Unajua kama wewe ni mrembo. Hmm? Kafiga fulani hivi. Hmm? Mtoto umeumbika. Mtunuku basi. Ah,
Bwana.
eti. Mtunuku basi. Au unasema? Eh? Sasa hayupo, twende basi ndani.
Kaka anaweza katukuta.
Hawezi kutukuta bwana, anatukuta vipi? Hawezi kutukuta. Hii si tayari ishaiva hapa. Eh? Twende basi ndani. Eh?
Ah, nilikuwa nakuangalia huko nyuma, kumbe upo huko. Umemwona mgeni?
Ndio nimemuona.
Yule bwana unatakiwa umheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Sawa, na tutakuwa naye takriban mwezi mmoja. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo akikuuliza sijui kuhusu maji kuhusu nini utamuelekeza kama mimi nitakuwa sipo. Sawa.
Hamna shida.
Chochote utamuelekeza chochote kile ambacho yeye anafanyaje anakihitaji, sawa. Mimi nipo ndani.
Haya, poa.
Ah.
Toto hilo. Hayupo. Nini? Eh? Eh. Nini?
Kwani wewe huoni hiyo ni nini? Au hujui kusoma? Sikia.
Unapataje? Unajua sitakuwa navuruga wewe. Yaani kwa mchezo wako kidogo ndo upate mimba. Unajua sasa mimi hapa nakaa kako hapa nakaa ile nimejiweka tu. Alafu unakuja kubeba mimba, nafikiri inakuwaje sasa?
Kwa hiyo ulipokuwa unafanya ulikuwa unategemea tunapata nini?
Ah, wanikosea bwana, yaani unanikosea bwana. Sasa wewe unapataje mimba kati unajua mimi hapa nimewekwa tu. Nasaidiwa tu kama nini bwana?
Mimi sijui. Kifupi nina mimba na sijui nafanya nini. Mwenyewe huyo kaka akijua sijui inakuweje.
Ah. Ah, ah. Ah, bwana bwana, unataka kunichanganya tu bwana. Ah.
Sasa wewe unachanganyikiwa kama mimi nilivyochanganyikiwa?
Sawa basi mtoto.
Nini?
Tutoe.
Yaani kumbe wewe kweli hata unipendi. Nikifa?
Unakufa kwa sababu gani? Utoke unatoa mimba ukanini ufe? Huwezi kufa. Wewe tutoe mimba tujue utafanya vipi.
Ah, hapana. Ha? Yaani nitoe mimba mimi? Kwa kumbe ulikuwa huna malengo yoyote na mimi nia yako mimi nibebe mimba nitoe nife. Sio?
Hata kama ningekuwa na malengo, mimi naishi kwenu, elewa hivi. Naishi kwenu, naishi kwa kakaako. Alafu mimi tena nikupe tena wewe mimba. Kwa yaani atulee mimi wewe pamoja na hicho kiumbe cha tumboni. Wewe ushakusikia wapi? Hebu jiongeze. Hizo zimekufa. Tunatoa mimba, tunamaliza, tunaendelea na matunzo yetu kama kawaida.
Hebu niache kwanza. Sasa namwambia kaka kila kitu. Na kama kaka ndo atanikubalia mimi niende nikatoe mimba, basi wewe na kaka ndo mtanipeleka hospitali kwenda kutoa mimba.
Sikiliza basi. Oya. Bwana ndugu yangu samahani. Mimi nimekuita hapa bwana. Kwa jambo kidogo nataka nikwambie. Kaa. Mimi hapa mimi umeona? Nani yule si mdogo wako?
We. Unaenda wapi? Yaani wewe umesababisha matatizo, umepata mimba ukiwa upo shule, alafu unataka kutoka toka. Rudi ndani. Rudi ndani. Sababisha matatizo hapa alafu unaona kama vile sisi ndani kitu kuchekea, hatuwezi kuchekea hilo swala. Niambie ndugu.
Kumbe unajua kama nani ni mjamzito?
Najua hiyo. Nalifahamu. Nalifahamu hilo. Unajua yule usimuone tu yupo yupo hapa. Yule alikuwa na mimba. Alipata mimba huko shule. Ndio kilichomrudisha hapa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa yani sababu ya kuwepo hapa ni alipata mimba shule. Sasa nikiwa nawaza nini cha kufanya, yani napitia wakati mgumu sana.
Kwa wakati mimi nafika hapa tayari kwa mimba nayo.
Ana mimba yule.
Ah! Eh.
Vipi?
Ah, hamna kitu. Kwa mimi nimefika hapa mimba tayari kwa nayo.
Alikuwa na mimba.
Ah!
Yaani unakaa swala hili limekufurahisha ndugu yangu au?
Ah, no. Mimba tayari kwa nayo.
Alikuwa na, yani amerudi hapa kwa sababu alikuwa na mimba.
Alikuwa mjamzito.
Yeah.
Ah! Kumbe alikuwa mjamzito tayari. Ah, ah. Ah.
Eh.
Bwana.
Mr. Bigi Bigi.